Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ugonjwa wa malaria unasababisha vifo vya Watanzania wengi, hususani wanawake wajawazito na watoto. Naishukuru serikali iliona tatizo hili na wakaamua kufanya investment kubwa pale Kibaha, takriban bilioni 46 kujenga kiwanda cha viuadudu, na ikasaini mkataba na NDC kwa makubaliano kuwa watanunua zile dawa na kusambaza katika maeneo yote nchini ili tuweze kutokomeza ugonjwa hiyo, lakini haijafanya hivyo. Na kutokana na takwimu mpango wa kudhibiti malaria nchini tunatumia takriban bilioni 108 kwa mwaka kufanya warsha na matamasha mbalimbali na preventive measures kama NET kupambana na ugonjwa huu. Sasa swali langu kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaka kujua mkakati wa serikali kuhakikisha tunasaini mkataba tena na NDC wa kununua na kuhakikisha tunasambaza dawa hizi nchini kuhakikisha tunatokomeza janga hili ambalo linapoteza maisha ya Watanzania wengi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tweve, mbunge wa mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu imefanya uwekezaji mkubwa sana pale Kibaha mkoani Pwani kwa kujenga kiwanda kikubwa sana kinachotengeneza viuadudu, na ili kurahisisha masoko, Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI zimeingia mkataba wa kununua viuadudu na kuvisambaza kwenye hospitali zetu, vituo vya afya, hospitali za wilaya, zahanati, lakini pia maeneo kama shule na taasisi zote ambazo zinakusanya vijana wengi na kuna tatizo la mbu, kama sehemu ya awali ya soko, mbali ya soko ambalo tunauza pia nje ya nchi. Utaratibu huu tuliingia mikataba ya kwamba kiwanda kile, moja kati ya mteja atakuwa ni serikali yenyewe kupitia wizara zote mbili, ili kukabiliana na tatizo la malaria wanaosababishwa na mbu. Ni kweli kwamba serikali inasimamia mauzo ya dawa hizo ndani na nje ya nchi. Ziko halmashauri ambazo bado hazijatekeleza wajibu wake kwenda kuchukua viwadudu, lakini baadhi ya hospitali ambazo ziko chini ya halmashauri hazijapata huduma hiyo kupitia halmashauri hizo. Mpango wa serikali katika hili ni kuhakikisha kwamba tunawasisitiza wakurugenzi wa halmashauri kununua viwadudu vile ili wapulize kwenye maeneo ya makazi ya wananchi kupunguza kiasi cha mbu ili kupunguza ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo nachukua wazo lako na swali lako kama ushauri kwa serikali, tuimarishe mikataba, tupitie mikataba ili tuweze kusambaza dawa ile isaidie. Moja, itapunguza tatizo la malaria linalosababishwa na mbu. Mbili, tunaimarisha soko ambalo tunaliendesha kupitia uwekezaji mkubwa wa fedha ambazo umezitamka Mheshimiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nitoe wito kupitia swali hili kwa halmashauri zote nchini, lakini hospitali za mikoa zilizo chini ya Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunanunua viwadudu vinavyozalishwa kwenye kiwanda chetu ambacho serikali na yenye ina hisa, ili tuweze kupuliza kwenye makazi ya watu, maeneo ya jumuiya, tuweze kuua mazalia ya mbu na ili tuweze tuwe salama kwa kupitia ugonjwa wa malaria ambao pia unasababishwa na hao mbu. Huo ndio utaratibu na mkakati wa serikali kwenye eneo hili. Asante sana.